Wamepata la kwao moja la kufutia machozi la offside, lakini fresh. Alama tatu kibindoni, tunaelekea kutetea taji letu la NBC na sasa ni rasmi, Yanga tunaenda kuwa mabingwa kwa mara ya 30. Mara tatu mtawaliwa. Hii ndio Yanga blaza, unapigiwa mpira pira sambusa. Hawa leo tungeweza kuwafunga nyingi, lakini tumehofia kushusha hadhi ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana tulivyoshinda mbili tukaona wenzetu wapate moja, utamu wa dabi uendelee. Kwa hiyo nadhani tumewapa dawa wanaostahili, kipigo wanachostahili wamepewa. Watu wameenda mpaka Zanzibar ndugu yangu. Jambo la Zanzibar limekuwa gumu, watu wamekuja kupuliza spray vyumbani hivi kule, lakini hajajua hii Yanga ipo vizuri ndani nje. Tuliposema mechi ni wazee hawakuelewa. Wazee wamesema mbona kama kuna dawa. Badilisha nguo hapa twende kiwanjani. Watu tumeenda kiwanjani, hao watoto wa Yanga Afrika alama tatu muhimu.
Sawa. Joseph Guede amefunga leo kwenye dabi ya Kariakoo.
So Joseph Guede, nilikwambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Afungi fungi sana, lakini akifunga nchi inasimama. Kamchukua kuanzia beki, kipa kalala Faza Benadi, mpira kunyavu. Tena hata ana pressure mtoto wa watu, kausukumia taratibu. Na leo mimi nawapongeza Simba kitu kimoja. Leo bwana wamshukuru sana Clatous Chota Chama. Sikuwahi kujua kama Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Yaani Chama kipindi cha kwanza hakuna beki wa Simba ambaye anamzidi kwa kuclear hatari. I say Chama amenishtua sana. Kumbe anaweza akacheza beki. Nadhani hata yale mawazo ya kuanza kumsajili, tunaweza tukamsajili aje kusaidiana na kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Mwamnyeto.
Amefunga Cobra leo kwenye dabi.
Amefunga lakini ndio goli ambalo halina ladha. Unajua unafunga goli ambalo alisaidii timu yako. Yaani ni kama goli la Kibu Novemba 5. Lipo lakini halipo lipo. Unasikia yale ma useless goal. Ile ni useless goal. Halikupi alama. Sio hata mshindani kwenye kiatu. Useme labda Koblak amefunga japokuwa amepoteza matokeo, anakimbiza mwendo wa kiatu. Yaani lile ni useless goal la kwenda nalo tu vyumbani kubadilishia nguo wenzio wasijisikie wanyonge. Lakini hii ni Yanga na mimi nilikwambia hii dabi hatuendi kupania. Hii dabi tunaenda kucheza kuonyesha Afrika Yanga imefika wapi na kuwaonea huruma Simba. Kwa sababu ungesema tutana pale ilikuwa ni aibu. Umeshampiga raundi ya kwanza 5, this time tena umpige 5. Kwa nadhani tumewapiga kipigo ambacho wanaenda nacho msimu mzima. Nilikuambia anayefungwa hii mechi maumivu yake ni mpaka mzunguko wa kwanza msimu ujao. Kwa sababu hao ndugu zetu tunavyoangalia mechi zao zilivyobaki hawajacheza bado na Azam, hata ngao ya jamii wanaweza wasishiriki. Kwa nadhani tumetoa dozi ya kwenda mpaka msimu unaokuja. Yaani hii inawauma, inawauma mpaka inawauma tena. Jana nilikuwa nakwambia iwe jua iwe mvua, hata asipokuja shabiki hata mmoja wa Simba, lazima Ntibanzonkiza ataanza. Si umemuona? Si umemuona Saido kaanza? Yaani pale anacheza mpaka wamfukuze, yani mpaka wamchape. Kuna mtu kasema watu watachapwa, sasa hizi tunajua yuko wapi. Kijana wa watu yuko ndani amekosa utamu wa dabi ya Kariakoo. Lakini nadhani mamlaka itashughulikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hii ya leo imeisha. Swala la ubingwa na Yanga ni tayari, sisi ni mabingwa mara 30. Tafuteni Ahmed Ally sasa hizi mfanye naye mahojiano. Huu ni muda wetu wa kwenda kupumzika. Mimi nilishaongea wiki nzima, nimefanya hamasa, wamegoma kuja uwanjani. Na nawapongeza mashabiki wa Simba wenye roho ngumu walioweza kujitokeza leo kiwanjani. Nadhani yale mapato yao yatatusaidia next season katika usajili. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba.
Anasema goli la Guede ni offside.
La Koblak ni nini? Ukisema la Guede ni offside, la yule bwana wao Koblak ni offside trick, ni offside trick. Nadhani mechi ishaisha 2-1. Mwenye alama 3 umemuona, aliyoondoka na alama 0 unamuona. Mechi ya 5 watu wamekosa matokeo na ya 6 inakuja ya Azam. Yaani hapa ni mpaka useme atakamata mashabiki wote tia ndani, viongozi tia ndani. Kama Yanga ipo blaza, nilishakwambia back to back, back to back miaka 8 mfululizo. Kama wana uwezo tu wa kumfufua Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, wanaweza wakachukua ubingwa kwenye hii miaka 8. Lakini kama Hans Poppe watarudi, walete Babra, walete Kaduguda, walete sijui Yusuf Mwini nani. Yanga ni engineer, umemwona blaza? Yaani engineer mechi ikiisha anashuka kiwanjani. Wachezaji wa Yanga wame relax. Umemwona Diarra? Tunajua hawataki Diarra akusanye clean sheet. Lakini mechi zilizobaki Diarra anaenda kuchukua clean sheet zote. Hii inakuhakikishia. Mimi Simba sipendi kuwaongelea sana kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe wanaiongelea Simba yao ilivyooza. Mimi Yanga nifanye nini? Kwa nadhani nawapongeza tu wachezaji wangu, wamecheza vizuri, mechi nzuri. Wanahitaji tu pongezi. Nadhani sasa tuliwafunga nyumbani kwao mengi, nyumbani kwetu tumewaonea huruma mbele ya mashabiki zetu.
Jumla goli 7 mechi 2.
Tumewaonea huruma, walikuwa wanarudi kwenye msimamo wa wale watu wa 5-5. Tukasema duniani hakuna msimamo wenye timu mbili.
Simba wameshindwa wao kujipanga vizuri. Na Simba tunashindwa kuelewa kocha ana tatizo gani. Labda kocha, mimi sina professional kocha, lakini ukiangalia kocha anavyopanga kikosi, haiwezekani huyo Saido kila siku anapigiwa kelele, umri umeenda, lakini Saido anaanza kwenye kikosi.
Unaanzisha wasema, unaona ilivyofanyika sabu. Tumecheza vizuri. Kama kile kikosi kingeanza ina maana tungepata matokeo. Haya mambo gani ambayo labda kocha anataka kutufanyia? Kocha labda hana ushauri au ninashinda kuuliza kila siku najiuliza hilo swala nikiongea na nyinyi hapa kwamba labda lile benchi ambalo kwa sababu tuna makocha wasaidizi wengi sana. Rundo la makocha wasaidizi. Sasa wanafanya nini wale makocha wasaidizi kama wanashindwa kumshauri kocha vizuri? Wamshauri kwamba nani aanze nani. Kikosi kinakaririshwa kile kile blaza. Yaani unatoka nyumbani unajua sasa leo fulani lazima aanze. Leo fulani lazima aanze. Leo lazima fulani aanze, huyu aanze, huyu aanze, huyu. Hakuna mabadiliko kwenye kikosi. Sasa wachezaji wengine wanasajiliwa nini? Watu wameingia hapa wameonyesha tofauti kwamba hawastahili kukaa nje. Lakini kocha wetu anamweka nje. Saa nyingine watu wanasema management na nini na nini. Sawa, nao kweli wanabidi watathmini. Kila mmoja aangalie tuna Simba inasaidiwaje. Kweli Simba iko nafasi ya pili, si ndio? Mungu nafasi ya tatu sasa hivi, si ndio? Lakini ukijaribu kuangalia tunaonekana nafasi ya tatu, tafika mbaya nafasi ya saba kwa namna hii sasa. Leo ni mechi ya ngapi? Leo ni mechi ya tano, sio ya ngapi hatupati matokeo. Kila mechi kufungwa. Kufungwa kama umefungwa na Ahly tutapata pointi tatu hata sehemu moja. Wao tumepata pointi tatu. Uone kwamba ni tatizo blaza. Hilo ni tatizo tena kubwa, sio tatizo dogo. Kwamba timu inabidi kocha aangalie na management yenyewe ijiangalie inafanya nini, inatusaidiaje Simba, kwa sababu tuna sisi unajua sisi mashabiki tunateseka sana. Sasa nyingine tuseme mashabiki tunateseka kama aliyosema Mayele, sisi tumepewa hela na mjomba, sisi huyo angalia mechi. Sisi tunatoa hela zetu na tunanunua jezi. Tumeshindwa kuvaa jezi kama hivi leo, hatuwezi kuvaa jezi sasa tunaogopa. Utapitaje mtaani?
Kwa hiyo tatizo unaona Simba ni nini?
Tatizo mimi naona, unajua wale wachezaji walioko pale Simba wale. Nakuambia haki ya Mungu, wale wachezaji wakipelekwa Yanga wanapata matokeo wale. Wale wachezaji wakichukuliwa kama walivyo, wakapelekwa pale klabu ya Yanga, wakachukuliwa na hata wakachukuliwa na kocha vile vile, wale wanapata matokeo. Kwa hiyo sisi kuna sehemu kuna tatizo. Kuna sehemu kuna tatizo blaza. Kuna sehemu kuna tatizo. Iwe sijui sehemu, kuna sehemu kuna tatizo kwenye nani, kwenye uongozi na kwenye pale kwenye uongozi na benchi la ufundi kuna sehemu kuna tatizo. Kwa hiyo inabidi wakae kwa pamoja. Wameunda watu kibao, lakini sisi kuna watu wanatuhujumu. Yaani sielewi, yani sielewi. Sielewi brother. Lakini kiukweli inabidi waangalie namna ya kutusaidia kwa sababu sisi tunapata sana shida.
Kipi unashauri msimu ujao?
Hapo ndio umeuliza swali zuri. Ni kujipanga kwa sumu kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao. Kabla sijashauri msimu ujao, kwanza wale viongozi. Kikweli wale viongozi si wajiangalie, wajitathmini. Sasa tuwaelewe mashabiki. Sasa tuwaelewi. Hatuwaelewi. Wanachokifanya ni nini viongozi? Viongozi kazi yao ni nini? Tumechaguliwa ili wasaidie timu ifanye vizuri. Mbona engineer huyo hapa anafanya vizuri? Kwani unajua kizuri kisifiwe blaza. Engineer huyo hapa anafanya vizuri. Yeye asubuhi akiamka muda wote kila sehemu timu inapokuwepo yupo. Ahmed Ally yeye ndiye ameachiwa timu, amemsusia timu. Wewe unafikiri hiyo timu wewe watoto kuwasusia watu mtu ajili yake. Kwa hiyo kususia watoto kaka yao nani baba yao hupo kaka pembeni nani atasaidia?
Kwa hiyo Simba issue uongozi au wachezaji?
Blaza. Kwani viongozi na wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na nani? Wachezaji wanaletwa na viongozi. Kwa hiyo viongozi ndio wanatakiwa wajitathmini. Hivyo tu.
Lakini umezungumzia kocha hapo. Kocha umezungumzia.
Kocha anatakiwa tu ajitathmini, kocha anatakiwa, kocha ni mzuri, tubakishie kocha. Ila viongozi waangalie. Kocha naye apange vizuri kwa sababu saa nyingine viongozi ndio wanamwambia asanteni. Asante.